Kwanza nashukuru Mungu kwa mashabiki zangu. Unajua bila wao mimi nisingekuwa hapa. Mashabiki ndo wameweza na kila kitu changu kinajitegemea kutokana na mashabiki. Biashara yangu ni nyinyi, watu mnaonisupport, media, mashabiki. Kwa hiyo wao kwanza nawashukuru. Cha pili kingine mimi nawashukuru timu yangu. Watu wanaofanya nao kazi ni watu ambao wananisaidia kwenye asilimia kubwa sana. Kila sehemu ambayo unaiona JUX yupo, kama kwenye kampuni yangu ya nguo, kwenye mziki, kila mtu ana sekta yake kwenye timu yangu. Kuna mtu anadili na production, shout out kwa Fox Medit producer wangu. Sijui kama yupo, nimekuja naye hapa. Kuna watu wengi sana kwenye timu. Business manager wangu Dr. Ulimwengu, yeye kuna sekta ambazo anadili nazo. Kwa hiyo napata msaada mwingi sana kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa hakuna siri yoyote zaidi ni ya kwamba ya kuamini watu na kufanya kazi na watu. Hauwezi kuwa unafanya vitu vikubwa afu uko wewe mwenyewe. Kila kitu unataka kufanya wewe. Wewe ufagie, wewe upige deki, wewe uimbe, wewe ufanye nini. Wape watu nafasi ambao wana ubora, utasaidiwa na utaweza kufanya kila kitu kwa muda na muda unaofaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba bidii ya kazi, unajua unataka kufanya nini, na kila kitu unachokifanya hakikisha ukifanyi kwa sababu tu nafanya. Yani pesa of course tunahitaji yote ipo, lakini hakikisha kabisa kile kitu unachokifanya kinakuwa kuna ubora, hata wewe ukijitoa kama mteja, amini ukijitoa kama mmiliki, ukijitoa kama mteja, je, utaweza hiyo bidhaa kuipata au kuwa nayo? Kama nguo, je, utaweza kuvaa hiyo nguo unayoiuza? Kama ni mziki, huo mziki ambao unauimba unaweza wewe kuusikiliza? So siri ni hiyo, ni kufanya kazi na watu vizuri. Mwenyezi Mungu pia ni muhimu sana, kwa sababu ndio anatufanya sisi wote tuwe hivi sasa hivi. Na basi, na naweza nikasema hivyo, na juhudi tu ya kazi, hamna kitu kingine. Kuna swali lingine? Kuna sauti daddy, me I want to party. Kwa hiyo na event nafanya Jumapili Kidimbwi na itaitwa Sugar Dad Night, ambao mtu yote anakaribishwa. Yani hiyo inakuwa ni event ambayo anaweza kuja mtu yoyote. Kikubwa ni kwamba muda mrefu sana sijafanya performance kama mimi Dar es Salaam. Na kingine, tangu ule wimbo umetoka umekuwa ni wimbo ambao Watanzania wameupokea vizuri sana. Mimi nashukuru binafsi kwa mapokezi ambayo yamefanyika, lakini sijawahi kuperform officially ule wimbo. Kwa nikasema nadhani muda ni sahihi, wimbo ushawafikia watu sana. Kwa hiyo nadhani kwa mtu anaopenda wimbo ule, mtu anaopenda JUX, mtu anaopenda entertainment, Jumapili mwisho wa mwezi, najua watu watakuwa shaka, hata maokoto watakuwa shaka vizuri. Tukutane pale Jumapili Kidimbwi, na wakaribisha Watanzania wote kuanzia sasa hivi na kuendelea. Watu watanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitawapa update zaidi. Lakini Jumapili tuna jambo letu Kidimbwi, na show itakuwa inaitwa Sugar Dad Night, na kutakuwa na wasanii wengi wengi. Mimi na marafiki wengi sana. So tegemeeni kumuona mtu yoyote pia kwenye stage, pia tegemeeni kuona chochote pale kwenye nini. Hicho ndio kitu ambacho kingine nataka ndugu waandishi mnisaidie pia kufikisha taarifa kwa Watanzania.
Hapo kuna list ya ngoma ngapi za namna hii? Maana tumemiss JUX wa R&B.
Ah, nice. Very good.
Ngoma za by the way, kama unanifuatilia, najua brother unanifuatiliaga vizuri sana. Albamu yangu ya King of Arts, 70% ya albamu yangu ina nyimbo za aina hii. Sema unajua siku zote unasemaga kitu kikikoga kipya. Hata mimi niko hivi, mimi naweza nikawa na kitu kizuri nikakinunua leo hata kama sijakivaa kipya, lakini kesho nikinunua kingine kipya, kwa muda huo kile ambacho nimekinunua sasa hivi kinakuwa na thamani. Kwa hiyo album ya King of Arts na muziki huo mnaotaka, kama unapata nafasi, albamu yangu ya mwisho ambayo imetoka mwaka jana Disemba ina hizo nyimbo nyingi sana za aina hiyo. Lakini kwa sababu hii Sugar Daddy, hata Kiss yenyewe ilikuwa kwenye album, ndio maana watu wanaona kama mbona hii, wanasahau zile nyingine kule kuna nyimbo. Lakini pia mimi ni msanii, nafanya muziki tofauti tofauti, muziki wa aina yote mimi nafahamu. Msishangae hata kesho nikafanya muziki mwingine nikawashangaza pia. Na kuhusu nyimbo ambazo mmezimiss nyie, zipo pia, just ni mpangilio jinsi ya kuwepo na nini, lakini zitatoka pia. Kwa hiyo mashabiki zangu wa kila engo watapata nafasi ya kusikia muziki wa aina yote ya.
Tunakuona kwenye pipi. Yaani zipo ngoma za design hiyo mpaka hii pipi ambayo mnasogezea muda si mrefu pengine inaweza ikatoka. Hiyo ni aina ya muziki ambayo tunakuona sana, ndio maana brother kama ameuliza kwamba tumemiss ile JUX ambaye amekuwa akikonga sana pengine hasa za kina dada na baadhi ya wa kiume.
Kina dada wanaipenda nini Sugar Daddy? Lakini anyway, Pipi ni nyimbo ya Jinako. Nadhani itatoka, so sijui mimi ni nyimbo ambayo nimeshirikishwa. Kwa hiyo sijajua yeye mipango yake ataitoa lini. Na kitu kingine ni kwamba wimbo wangu mimi kwa huu mwaka ambao nimetoa, naweza nikasema tangu uanze kama sikosei, nimetoa hii Sugar Daddy tu, si ndio?
Zingine zote nimetoa ziko kwenye album. Sugar Daddy ndio nyimbo yangu. Kwa hiyo kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, ni mpya, watu wanaona mbona huyu hivi. Kwa bahati mbaya nimekuja kukutana na pipi ya Jinako. So miziki inakuja mingi na collab nyingi zinakuja za wasanii ambao wa kuimba, nyimbo za kuimba nyingi sana zinakuja ambazo mashabiki wamemiss. Pia piano zinakuja nyingi sana. Yaani mziki wa aina nyingi nyingi unakuja. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba tuwe tayari mwaka huu kwamba mambo ni mazuri na mambo mengi yanakuja bora zaidi. Na sio yaani mwaka huu mimi sitaki kujiranga kwamba tulijua, yani mimi mwaka huu sitabiriki. Msishangae kesho nikaja na dude la Bolingo. Msishangae kesho ngani kwamba sieleweki, kwamba anything can happen, lakini at the end of the day good music ndo matters. Yeah.
Sure. JUX, siku moja Dozen alisema amefurahi sana kuona ukianza kudance akafurahi. So mimi nataka niulize, wakati unaanza kufanya mapiano, ilikupa shida kwenye kujifunza move kwa sababu ulikuwa hauko sana kwenye upande huo kwenye kudance, kwa hiyo ilikupa shida kujifunza zile move zao?
Yeah, mwanzo ilikuwa ngumu, lakini unajua siku zote ukiwa unafanya kitu kwa muda mrefu kinawezekana. Chochote kile kinawezekana ukitaka kuamua kukifanya. Kwa hiyo bado hadi sasa hivi bado naendelea kujifuafua, bado sijaiva. Lakini sio mbaya, nawashukuru watu wote, nashukuru shout out kwa dancers wa Tanzania, shout out kwa timu yangu. Tunaendelea kwenda, ni moja ya muziki ambao nilikuwa natamani kufanya, nimeufanya, wa Tanzania mmeupokea. So yeah, najaribu kujifunza, bado sijawa bora, lakini naamini nitakuwa bora zaidi.
Bwana JUX, kwanza nikukumbushe kidogo, ulienda Ufaransa.
Kwenye swala pili ilikuwa ya kuhusu kwenye tuzo, nadhani ni kitu kizuri kwanza. Hongera sana kwa serikali yetu kwa sababu tulikuwa hatuna tuzo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni chachu kwa wasanii ambao wanafanya muziki. Tuzo ni kitu ambacho msanii kinampa motisha kwamba dai bwana, nimeonekana nimefanya kazi nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu kizuri, na kitu chochote kipya. Hata mtoto anavotembea unajua anakosea, anaanguka, anainuliwa, anaambiwa wewe acha usifanye hivi, lakini anavyozidi kukua vitu vinabadilika. Kwa hiyo ni mwanzo. Tuzo pia ni kitu ambacho siku zote kinakuwa na lawama. Hata tuzo kubwa sometimes inakuwa na lawama. Kwa hiyo mimi naamini kuanza sio mbaya. Tunavyozidi kuendelea, kila siku tunajiboresha zaidi zaidi zaidi, tutafika sehemu tutakaa. Kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi ni zimeanza. So naamini in the future tutakuwa sawa. Na kuhusu mimi kuwepo au kutowepo, I think wao kama nini academy au nini wana vigezo vyao, wana vitu vyao, na nini wanaangalia. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwamba tuzo siziangalii mimi tu binafsi. Mimi ni mmoja ambaye nachangia mziki wa Tanzania, lakini mziki kwa ujumla mimi nataka ukue. Kama tuzo ipo na wamepewa watu fulani watu fulani na wana deserve, naamini ni sawa. Msanii wa Tanzania akitoka hapa akaenda kuperform tu London, hata kama ni mmoja, mtu tu akiingia kwenye ile show atasema, dai bwana, leo kuna show ya nani, ya mtu fulani, kutoka wapi? Kutoka Tanzania. Hata kama ni mmoja atakuwa ametuwakilisha sisi wote. Inawezekana Tanzania kwa na watu wengine pia tukaangaliwa. Kwa hiyo tuzo anaopewa msanii yoyote inamaanisha kwamba industry yetu imekuwa, kuna vitu vinafanyika, na naamini makosa madogo madogo yapo, siku zinavyozidi kwenda na watu wanavyozidi kuongea, tutafikia sehemu ambayo yatapungua au yataisha kabisa. Inawezekana yasiishe, lakini yakawa yamepungua kwa asilimia kubwa. Yeah.